Asante sana dadangu.
Ehe, tuambie leo imekuwaje leo?
Nasema dadangu, mimi mwenyewe shabiki wa Simba. Nilikuwa nishatamani hata kuondoka. Lakini kuna jamaa akaniambia, baba, Mungu yupo pamoja sana, yupo pamoja nami. Naomba usiondoke. Kweli inapatikana. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira tumecheza vizuri. Tunapenda tu kuambia mashabiki wenzetu na wenzangu tuendelee kuwa support wenzetu.
Kwa jinsi inavyocheza Simba haifiki popote.
Na Simba tutafika tu. Unajua mpira dakika 90 dadangu.
Kwani ulianza kuondoka?
Baada ya kuona sielewelewi nikaamua tu nitoke, lakini kuna kijana mmoja jina lake anaitwa Dundu Boy kaniambia, mdogo wangu usiondoke, ili goli lipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu, tumepata goli moja, goli mbili na pointi tatu.
Tarajia hii.
Bado tunacheza mpira mrefu.
Tarajia na bado na napenda kuambia tu makocha na viongozi tuendelee kuisupport timu yetu, tunapokosea tunawekana sawa. Mpira ni mpira dakika 90. Kuna kufungwa au kuna kushinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua pointi tatu na tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu kutuwekea goli la mama na hatujamwangusha mama yetu. Tunasema hivi, kazi iendelee, Simba nguvu moja.
Kwa ushindi wa leo mnaona mfanani kabisa na watani.
Unasemaje? Haufanani kabisa. Wale sasa hivi hawatusumbui.
Bado Simba haichezi mpira.
Wale hawatusumbui. Wale hawatusumbui. Sisi tutaendelea kushinda. Tutajitahidi, tuendelee kusupport timu yetu, mechi inayokuja tushinde, tusikate tamaa mashabiki wenzangu.
Lakini Msweden Kibu Dennis kaja kuwaokoa tena.
Yule Kibudi usiongee, yule jamaa anajua. Jamaa anajua boli vibaya sana. Zile rasta zake. Akikumuta hivi tunakwambia analita mdogo wangu mlisho. Nitakupigia simu baadaye, lazima niweke goli la kwanza. Na kweli kaweka. Kama kuna mtu anabisha abishe.
Matumaini ya kutoboa kwenye kundi lenu yapo kwa asilimia ngapi?
Matumaini ya kutoboa tuseme kwenye 90%. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutatoboa. Inabidi tukaze mechi ya kwenda nyumbani kwao tushinde ili tukae nafasi nzuri zaidi.
Lakini kwa maoni yangu mimi naona timu ya Simba katika fitness bado haipo sawa kabisa.
Hiyo siwezi kuliongelea hilo swala, namwachia mwalimu na viongozi.
Huoni haja ya kubadilisha fitness kocha?
Fitness la makocha haina shida. Kwa hiyo nimesema hivi, viongozi ndio watajua kwamba kocha abadilishe fitness au vipi. Lakini hili swala nawaachia uongozi, siwezi kuzungumza chochote. Mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Napenda kutoa salama zangu hizi kwa dada zangu, kuna Halima tua, kuna Mamisi tua, kwamba leo tumefurahi. Simba ndugu zangu, tusikate tamaa, tuendelee.
Simba tuweka shida. Tuweka shida.
Bro, mpira ndio nimeelewa bro.
Tuweka shida. Ateba anakosa goli yeye na kipa.
Nasema hivi bro, mpira dakika 90, tushukuru Mungu tumeshinda goli tatu.
Tuweka bado shida Simba.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu ndugu zangu.
Simba bila Kibu haifiki popote.
Asanteni sana, sina maneno mengi ya kuongea.